Usisahau kusubscribe, kushare, kulike na kucomment Bosca TV ili uweze kuwa wa kwanza kupokea na kupata taarifa mbalimbali. Hii ni Bosca TV, Pride of People.
Waamuzi wameshawekwa hadharani, kwa hiyo tutaraji kwamba wataenda kuchezesha mpira, wataenda kuchezesha mpira na mimi wako vizuri, na mpaka wamepewa jukumu hilo, maanake wameaminika.
Ni mechi kubwa hii, mechi ya watani wa jadi, mechi ya kuamua nani atakuwa bingwa wa ngao ya jamii. Pengine vigezo gani ambavyo mmevitumia kuwapa nafasi waamuzi hao kuchezesha mchezo huu?
Hawa ni waamuzi wa FIFA, wote wamepata kozi hivi karibuni, wote wamepata michezo ya kimataifa ya CAF hivi karibuni. Kwa hiyo bado naamini wako katika kiwango kizuri. Kwa hiyo match fitness wanayo, fitness ya utimamu wa mwili wanayo, lakini wako vizuri, tunaamini wako vizuri kwa ajili ya kwenda kukabiliana na mechi hiyo.
Na ile hofu na mashaka kwa mashabiki kwamba waamuzi hawa katika namna moja ama nyingine hiyo waiondoe, kwamba watafuata sheria 17 za mchezo wa kabumbu. Manake hii mechi hii bana ina pressure kwelikweli hii, Sudi Abdi.
Ibaki tu pressure kwamba timu hizi zinakutana na kila timu inataka matokeo mazuri ili wasiweze kukejeliwa na wenzao, lakini waache swala la waamuzi kwa sababu waamuzi wako vizuri, tunaamini wamejiandaa vizuri, wataenda kufanya kazi kwa ufanisi ulio mkubwa.
Kwa hiyo nini ambacho sasa unawaambia mashabiki wa klabu zote mbili hizi na viongozi klabu hili wanasema?
Mashabiki waenda wakaangalia mpira, wakaangalia ushindani wa mpira. Wao sio waamuzi, kazi ya waamuzi wako kuifanya, na tunaamini kabisa wana uwezo wa kuifanya, ndio maana tukawapa majukumu hayo. Kwa hiyo wasiende kwa swala la waamuzi, waangalie timu zao zina perform vipi kiwanjani na wanapataje matokeo.
Ni Sudi Abdi huyo mwenyekiti wa kamati ya waamuzi akitoa taarifa hiyo kuhusiana na waamuzi ambao watakwenda kuchezesha mtanange. Nasir Rufani, waamuzi wote umewafuatilia na unawajua vema kwelikweli. Maoni yako na tathmini kuhusiana na waamuzi waliopewa kupeperusha filimbi ama kuamua mchezo huo.
Kuanzia kwa Kayoko, ukiangalia tu profile yake utakuwa unajua ni mwamuzi wa aina gani. Mwanzoni tu mwaka huu aliweza kupatiwa ile beji ya shirikisho la mpira wa miguu FIFA, kwa unaweza kumuona ni referee wa namna gani, lakini good enough atakuwa na match fitness nzuri. Ukiachana hiyo mechi ya Simba dhidi ya TP Mazembe ambayo aliichezesha yeye, lakini hata mechi ya Young Africans dhidi ya Zanaco aliichezesha yeye. Kwa hiyo unaweza kuona hapa katikati amekuwa na mfululizo wa kuchezesha hizi mechi, na sio kwamba amechezesha tu, lakini amechezesha kwa kiwango kikubwa sana. Kwa hiyo unaweza kuona ni mwamuzi wa aina gani, ni mzuri kwanza, ana profile nzuri, lakini match fitness anayo. Lakini kitu kingine kikubwa ni kwamba hii itakuwa ni mechi yake ya kwanza anaenda kuiamua kati ya Simba na Yanga tayari akiwa na hiyo beji ya FIFA. Kwa hiyo tunategemea tofauti na hizo mechi za awali ambazo amekuwa ameziongoza, mechi hii ataiamua kwa ukubwa zaidi.
Ndio.
Na sio mgeni wa hizi mechi za Simba na Yanga. Unakumbuka, nafikiri kama sio mwaka jana, inawezekana mwaka juzi, Simba na Yanga walikutana kwenye nusu finali ya Azam Sports Federation na aliongoza yeye. Kwa unaweza kuona amekuwa na profile ya aina gani, lakini amekuwa na consistency ya aina gani. Kwa hiyo kwangu mimi nina imani kubwa sana na Ramadhan Kayoko.
Naam, Nasiri huyo ana imani kubwa kwelikweli na Ramadhani Kayoko, mwamuzi wakati wa mchezo. George Magile, watazama waamuzi wote hawa, pengine kwa namna ambavyo umefuatilia Ramadhani Kayoko akiwa uwanjani, maamuzi yake na anavyokwenda na kasi ya mchezo, unazungumziaje?
Nafikiri anazidi kukua na hilo ndio jambo la msingi, na kwenye kukua lazima utakutana na mechi ambazo ni nzito, mechi ambazo ni ngumu, na watu ambao wamekupa majukumu watakuwa wanaendelea kukufuatilia, ni kama kufanyia assessment kwamba unaendeleaje na unakuwa kiasi gani, na mpaka anapata beji ya FIFA manake maendeleo yake ni mazuri.
Ndio.
Hopefully Tanzania tutakuwa tunaendelea kutoa waamuzi ambao wazuri. Tunahitaji waamuzi pia, sio tu kuamua mechi ya Simba na Yanga, tunahitaji tuwaone AFCON, ikiwezekana tuwaone katika fainali za kombe la dunia.
Ndio.
Hiyo itakuwa ni moja ya changamoto kubwa sana kwa waamuzi hapa, na mwamuzi ni kama ni mchezaji mpira wa miguu, ni kama pia kocha. Kila mtu anakuwa na ndoto zake, na target zake, anataka afike wapi katika kari yake. Nafikiri sasa hivi ukimuuliza Rama atakwambia natamani siku nichezeshe kwenye AFCON, nichezeshe kwenye fainali za kombe la dunia. Kwa hiyo ili kufika huko au kuchezesha katika mechi za CAF Champions League ama Confederation, ili kufika huko lazima uanzie huko katika domestic kuwa unafanya vizuri zaidi.
Kwa kwangu mimi ya kusema tu ni kila la heri kwa waamuzi wote, sio tu Rama, wote ambao wameteuliwa kuamua hiyo mechi.
Ya, wote ambao wataamua hiyo mchezo. Ahmed, vipi?
Kimtazama hivi Kayoko namuona kama anafuata nyayo za mwamuzi wa zamani wa kimataifa Muitaliano Pierluigi Collina kwa staili yake ya kutoa macho.
Anatoaga macho sana wewe.
Ni mkali, sio kocha, I mean, sio refa mwenye masihara, ni refa ambaye akikwambia mpira weka hapo unaweka kweli.
Ndio.
Usimwangalie kwa umbo lake ama na umri aliokuwa nao kadhani hao mchezo mchezo. Napenda jinsi ambavyo yuko active uwanjani, napenda jinsi ambavyo anasimamia maamuzi yake, napenda jinsi ambavyo anakuwa. Kwa natarajia kuona fair game, yeye akizisimamia sheria 17. Pia anasaidiwa, tukumbuke, na waamuzi wenye uzoefu mkubwa.
Ndio.
Kiasikia majina haya, Frank Komba, unamuona Asudi Lila pamoja na Elisa C, wote hawa ni wazoefu.
Japo sina kifua lakini anapendaga sana Kayoko hivi. Yani anapenda hivi sana yani akiwa na filimbi yeye yani akimfuata mchezaji kidogo yani
Anachanua kifua. Sili tufanane maumbo. Umenivimbia na mimi navimba. Sikia, weka mpira chini. Hii ni foul, sawa? Kwa hivyo yes, kila laheri kwake.
Na Mwana Binde.
Nategemea kuona mchezo mzuri.
Sawa, tupate tathmini pia Anwar Binde kwa ufupi. Naam.
Kayoko amekuwa na kiwango kizuri hapa karibuni na mimi nafurahi, lakini angalizo tu tunahitaji consistency kwa sababu tunakumbuka Hery Sasii hapo nyuma tulikuwa tunampa sifa hizi na alikuwa mzuri kweli kweli, alipata tuzo na vitu vingi, lakini akaja kudrop.
Ndio.
Sasa hivi amekuwa ni mwamuzi, lakini kuna baadhi ya mechi kubwa za maamuzi makubwa amekuwa hapewi. Kwa hiyo tunamwombea Kayoko asifike huko. Hii ambacho amekuwa nacho akiendeleze mpaka kwenye klabu bingwa za Afrika na CAF. Kwa hiyo ni kitu kizuri na tunamwombea awe hivi, asije akatetereka njiani akatoka kwenye mstari.
Ya, katoka katika mstari na ukisikia hapa maoni ya Mbuku studio hapa, kila laheri tuwatakie waamuzi wote wawe na afya njema na wakafanye maamuzi sahihi ya kuzitafsiri vema zile sheria 17 za mchezo wa kabumbu.
Anajua nilichokiona kingine kizuri ni kwamba kumbe Kayoko bwana na wale wanaosimamia hili swala la kuappoint waamuzi walikuwa wakifanya warm up.
Ndio. Ndio.
Kaiongoza Yanga ikiwa uwanjani, lakini pia akaisimamia Simba ikiwa uwanjani. Si unanielewa?
Ndio.
Wakati mwingine mwamuzi anatakiwa kusoma na kuzielewa tabia za baadhi ya wachezaji, kama sio wachezaji wote wa timu ambazo wanakwenda. Tunafahamu wachezaji wengine ni waongo waongo sana.
Yeah.
Tabia zao akiwa
Kitu ambacho sio rahisi na inabidi wajifunze, ni moja ya changamoto kubwa.
yes, sio rahisi. Ni muhimu kweli kweli hilo swala.
Yeah, ni kweli wanahitajiwa kufanya hivyo, na nafikiri tukiwa unaangalia kwenye TV hivi unaona ni kila kitu rahisi, lakini ukishakuwa pale uwanja unatapika, it's a big match, kila kitu kipo rehani, unajua ni dabi jinsi ilivyo, hakuna mtu ambaye anatamani kufungwa. Kwa wachezaji watajaribu kukudanganya ili kupata advantage, makocha kwenye benchi wanalalamika, mashabiki wanapiga kelele, kila mtu anataka maamuzi yawe kwenye advantage yake, na bahati mbaya mwamuzi ambaye uko hapo wewe hauna faida ya replay, kila kitu inabidi ukipatie on the spot, split second, lazima kila kitu apatia.
Ndio.
Kwa unaweza ukaimagine kwamba hali za waamuzi huwa zinakuwa vipi pale uwanjani. Ni rahisi sana kuwa kwenye kiunga cha soka ama kuwa kwenye kipaza sauti na kusema mwamuzi pale A, B, C, D, mwamuzi hapa na hapa anazingua, lakini ukijaribu sasa hivi kuvaa viatu vya Rama inawezekana vikutoshi hata kidogo, jinsi aina ya mechi ilivyo, kwa sababu wachezaji wengine wageni hawajui, kwa anaenda kuwajulia pale pale uwanjani, ajui labda triki zao zilivyo, kwa wanaweza wakafanya jambo ambalo yeye inabidi aamue pale pale kwa kupiga filimbi, kumbe ni mchezaji ambaye ni mjanja mjanja labda katika kuwaandama waamuzi huko alipotokea au vipi.
Ndio.
Kwa ndio maana nimesema kila la heri kwake, kwa sababu anahitaji A game plus uwanjani pale aperform katika level ya juu, kwa sababu mara nyingi mechi za Simba na Yanga, yani unaweza ukakuta inaachwa kuongelewa mechi alafu kwa 95% inaweza likaongelewa tukio moja, either liwe la labda haikuwa penalty
Yeah.
Au kona goli.
au haikuwa offside au ilikuwa offside.
Au kona goli hiyo. Ongezea hapo, ongezea hapo.
Yani unaweza ukashangaa yani kwamba matukio ambayo yanakwenda kuongelewa sio yale ya kiufundi yaliyotokea uwanjani.
Ndio.
Yeah.
Inawezekana kuna vitu vingi sana vya kimbinu na kiufundi vimetokea uwanjani, alafu labda mtu labda akafungwa 1-0 na hilo moja labda ilikuwa penalty sahihi au labda ilikuwa tu offside, basi unaweza ukashangaa mechi yote imetuama pale. Na nafikiri kwa waandishi wa habari wa michezo, special wa football, wachambuzi wa football, sijui siwasemei wenzangu, lakini mimi binafsi natamani yani kusiwe na doa kwa mwamuzi, ili tuongee sasa mbinu na ufundi.
Ndio.
Unajua George, nakuelewa sana, na hiyo inatokea mara kwa mara kwa
Ndio.
Yeah.
sababu mchezo unaweza ukawa umekamilika ukasikia bwana pale wao walistahili red card na haikupaswa kutoka ama ilipaswa kutoka. Ninachokiona kuna wakati mwingine waamuzi wanakaribisha hizi comments. Kwa maana gani?
Wao wenyewe wanakaribisha.
Wanazikaribisha na wametuzoesha mpaka sisi.
Ndio.
Haya mambo siyaoni Ulaya, lakini utakuta kwenye mechi kubwa hapa Tanzania, Simba anacheza na Yanga, unaambiwa mwamuzi bwana anatakiwa kubalance.
Ndio.
Si unanielewa? Kwamba huku alitoa red card, inabidi na huku